Yaani wewe umekaa Kenya, Nikakwambia ukuje tufanye kazi Gulf, ukasema huwezi fanya kazi ya nyumba, si ndio? Hmm? Hiyo yote ni kusweat. Hmm? Alafu mwisho wa mwezi unaniambia uko na emergency, unataka 20K urgently. Hmm? Si ndio? Acha nikwambie iko hivi, kukuja Gulf ni free. Hmm? Tafuta agent akulete, ukuje uchune hizo 20K zenye unadhania tunachuna kwa miti. Hmm? Urudi ufanyie shughuli zako Kenya, sawa? Hmm? Hakuna pesa yangu yenye napeana, sawa? E, niko nazo, tuko machingling na hatuwapei pesa, sawa? Hatuwapei. Hii kusweat yote, alafu unataka nikupe pesa?
Msichokijua ni kwamba kazi ya huku ni bahati nasibu. Unaweza ukafanya kazi labda kwa muda kadhaa, mambo yakaharibika, mkakwazana na bosi, bosi akaamua kukurudisha au ukakalishwa kwa ajenti mpaka visa inaisha, unarudi nyumbani mweupe. Kuna mengi sana sana, msiharibie watu mipango yao, msiharibu jamani. Acheni, hii kazi inahitaji uvumilivu wa hali ya juu na moyo mgumu. Sio rahisi kama mtu anavyofikiria yani. Mtu akikunyima pesa muelewe. Miaka 2 imeisha, anarudi nyumbani, hajatimiza lengo lake, atafikiria aligawanya hela huku huku. Jamani, muoneni huruma. Mwingine atakuwa na roho ya kutaka kusaidia, sawa, lakini hebu fikiria huyu ana mipango yake, usimharibie mtu. Yaani Waafrika jamani, tuna vichwa vigumu. Pesa haiwezi kumaliza matatizo na matatizo hayataisha. Kama nilikuwa nyumbani sina uwezo wa kukusaidia, basi hebu fikiria, je, kama angekuwepo huko hana hela ningefanyaje? Ungetafuta njia nyingine, tafuta njia nyingine, mwacheni huyu mtu ambaye yuko huku eh? Na kuna wadada wa kazi mnacheza michezo. Michezo hii jamani ina changamoto. Ipo siku huyu mfanyakazi kimeumana, amerudishwa labda kwa agent au umerudishwa nyumbani, pesa yako utaipata wapi? Unamwamini asilimia ngapi huyu ambaye unacheza naye mchezo? Pesa hii unaijua tunaichuma kwa ugumu sana. Simpangii mtu matumizi ya pesa yake, lakini na kushtua na kukumbusha. Na wale ambao mnawatumia pesa, sijui waume zenu, sijui my boyfriend, sijui mume wangu nimezaa naye, my dear friend, siku hizi hakuna imani kwenye suala la pesa. Na kuambia, yani bora fanya zako miaka 2, rudi kafanye mwenyewe, utalia kilio cha mbwa koko. My dear friend, what I am trying to say is mostly to Africans, they will never understand and they don't understand how we are going through here. There is money, yes, but guys, earning this money is very hard, very hard. And also, what you don't know, that sometimes we work and we go through a lot. Maybe we have fight with our boss, we don't finish our contract, then maybe I'll be sent back home, or maybe I'll be kept in at agency's house. You understand? I might lose a job anytime. So stop asking for money, because we also have our plans. It's not like we don't like to help at home. What I'm saying, problems will never end, and the money we're earning, it's not going to solve the problems we have in Africa. Impossible until Jesus comes. Mpaka Yesu atakaporudi. You have to understand this, guys. If someone is refusing to give you her money, understand her. Don't be angry. Someone who's abroad, it's not like always have money. Yes, if there is money, it doesn't mean that we have to misuse that money. Hata kama kuna hiyo pesa, sio kwamba ndo tuitumie vibaya. Eleweni. I can feel that girl. I know because I am in her shoes. Yani mi najua viatu vya yule dada.
And to my fellow women who maybe say, "I have a husband at home or a boyfriend that I'm sending money so they can do one, two, three." My friend, even your husband can disappoint you. Better finish your 2 years, then go back home. You cry like a dog. That's it for today, guys. Thank you. I am sorry if I have offended anyone. Nimemuudhi mtu, samahani.